Kutimiza ahadi hii. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa umoyo huo wa kujitoa kuja kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika. Mheshimiwa Waziri, nina mambo kadhaa nataka niyaseme, nitaomba univumilie kidogo, alafu ikikupendeza utupe ufafanuzi. Mengine ni ya kushauriana. La kwanza ni hili ambalo linafanyika leo. Kulikuwa na shida kubwa hapa ya ugomvi kati ya vijana wa eneo hili na maeneo ya jirani, lakini pia na mgodi na serikali. Na wakati fulani mbunge alituhumiwa kwamba inawezekana mbunge hajawasemea sana watu wake, anafanya kazi na mgodi, anashirikiana na polisi. Ndo katika kutafakari ikaonekana nini kifanyike ili vijana wale wenye nia ya kutaka kuchimba wapate maeneo. Jambo la muhimu ni kwamba wazo lilitolewa kutafuta maeneo. Serikali ya Mama Samia ilikuwa tayari sana kufanya kazi hiyo chini yako na maagizo mapewa na Mheshimiwa Rais. Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya alipokea, lakini kubwa zaidi ni kwamba mgodi nao ulikubali kuachia baadhi ya leseni maeneo ambayo wanadhani kwamba wanaweza katoa ili vijana wapate. Kwa hiyo mimi nakushukuru kwamba angalau kwa leo, kwa hatua ya leo umesema tunaanza awamu ya kwanza na awamu zingine zitafuatilia. Wale vijana ambao watapata fursa ya kupata hizi leseni, yamezungumzwa na mimi niongeze nguvu. Mheshimiwa Waziri, vijana hao matarajio yao makubwa ni kwamba, amesema hapa afisa madini, hawa vijana watalelewa. Isije katokea kijana kapewe eneo ambalo hakuna kitu, itakuwa ni disaster. Mashimo haya yote na leseni ambazo watapewa zifanyiwe utafiti wa kutosha, lakini vijana wengi ni maskini. Ndio kwanza nataka kuanza uchimbaji, hawana mtaji, pamoja na Azania Benki. Lakini naomba wewe kama ulivyoamua kuanzia hapa Tarime, tunaomba nyota njema inaonekana asubuhi, uanze kuwalea vijana, wasaidie mitaji. Lipo ile mashine ya wachimbaji lishakuja hapa Nyamongo. Kama mkitaka jambo hili lipate nguvu, ni pale ambapo vijana watapewa leseni, wapewe sehemu ya kwenda kuchimba, hata kama wataenda Serengeti, hata kama wataenda kule Butiama, lakini kama alienda akipanda basi baada ya kuchimba na kupata kaja pana drive, ikiwezekana VX, nataka nihakikishe kwamba hapo atakuwa umetukomboa sana katika eneo hili. Kwa tuombe Mheshimiwa Waziri, kwa kweli kama ulivyoanza uanze kuweka nguvu kulea vijana hawa wapate maleseni. Kwenu vijana, jambo hili ni jambo kubwa, jambo muhimu sana. Niwaombe wale mtakaopata fursa. Amesema hapa ndugu Bina, kumekuwa na mtindo jambo mnalo. Kwa mfano leo vikundi mliunda, mimi nilitarajia mkija hapa zile changamoto ambazo mnahisi mtakutana nazo katika maeneo hayo, waziri atatengeneza utaratibu muwe mnawasiliana na afisa madini na yeye mwenyewe, yaani kuwe na meza ya majadiliano. Kama utakutana na changamoto, acha kwenda kijiweni. Serikali ndio ina jambo hili, amekuja hapo waziri mwenyewe, tena hajamtuma mtu. Kwa maana yake hiyo ni fursa kwenu, kukiwa na changamoto kuwa na mawasiliano. Mimi leo niombe ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Lakini kingine, Mheshimiwa Waziri, wakati anatoa taarifa hapa mtendaji mkuu wa mgodi wa Barrick, jana nilipata fursa ya kuchangia bungeni. Watu wa hapa Tarime vijijini kwenye mitandao ya kijamii wamesema maneno mengi sana. Lakini nataka niwaulize wananchi mliopo hapa. Hapa kwenye uwanja huu, Mheshimiwa Waziri, nimekuja sio mara moja sio mara mbili, nimekuta vikundi vya kina mama wa siku moja akaonyesha mboga mboga na mazao yao hapa uwanjani. Hakuna mama mmoja ambaye alisimama akanilalamikia nimedhulumiwa na mgodi. Hivi nikitaka kuzungumzia kina mama, unataka nipongeze mgodi au nilaumu? Hapo wote mliozungumza hapa, vijana hawa watapata leseni leo. Hivi mimi nikiwa mbunge wa jimbo hili, nikiwa Dodoma nazungumzia Wizara ya Madini na Barrick, hivi nisiwapongeze kutoa leseni kwenu? Sema nitapongeza. Lakini ametaja hapa mtendaji mkuu wa mgodi, hizi fedha 1% Mheshimiwa Waziri, tangu mwaka 95 mimi mkataba nao. Tena haikuwa Barrick, ilikuwa Acacia. Mmelalamika sana. Kuna wenye vitu wamekaa hapa kina Itembe wamestaafu, hiyo hela hawakuigusa kabisa, na wengine akina Mkira, hao walio wengine wachache ambao waliendelea akina Gisire na wenzake, Leo unazungumza kwenye vijiji vitano, vijiji 11 kata za Mheshimiwa Waziri, unazungumza bilioni 8.3. Kila mwezi ukikutana hapa, kila baada ya robo wanapewa fedha. Hivi mbunge akisimama bungeni, kwa mtu ambaye mlikuwa na zero kwenye vijiji, tumejadiliana, wamekubali kuanzisha uchimbaji, serikali imesimamia, Mavunde amesimamia, rais ameagiza kwenye vijiji 11 kwenye jimbo hapa Tanzania, akaunti ya kijiji inasoma bilioni 2.7 hapa Genkuru. Hivi mbunge asimame bungeni pongeza kwamba umekubali kutoa fedha? Mtendaji mkuu wa mgodi amesema hapa kwamba mpaka sasa kodi ya huduma, mkurugenzi yuko hapa, kodi ya huduma halmashauri hii ya Tarime DC wameshachangia shilingi bilioni 26.6 tangu 2020 mpaka leo, unazungumza miaka mitano. Kwa Mheshimiwa Waziri, mimi niombe vile vijiji vitano hapa imetangazwa na dunia inajua na wananchi wanafahamu, mnayo kazi ya ziada ya kujiongeza. Mimi nacho ungeniuliza kama mbunge wa Tarime vijijini, ningesema kwenye vijiji hivi Kerende wana bilioni 1.8 kwenye akaunti, Kiwanja milioni 416, Nyamwaga milioni 972, Nyangoto bilioni 2.3, Genkuru bilioni 2.7. Jumla ya fedha hii ni bilioni 8.386 bilioni kwenye kijiji. Hivi kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, itakuwa ni haki mwenyekiti wa kijiji aje kuambia mtoto anakaa chini kwenye kijiji chake? Itakuwa ni haki asimame mwenyekiti wa kijiji aombe zahanati ya milioni 50, milioni 70 kwenye kijiji? Nataka niwaelekeze, niwashauri viongozi wenzangu wa vijiji, mnayo fursa. Tuna vijiji 88, wenzako hata milioni 1 hawana kwenye akaunti yao, inasoma zero. Wewe una bilioni kwenye akaunti. Nendeni kwenye mikutano mikuu ya vijiji, sikilizeni wananchi wanatoa maoni gani, tengenezeni vipaumbele vya vijiji vyenu, pitisheni kwenye mikutano, mkurugenzi asimamie vifungu, nendeni mkaondoe kero za msingi ndogo ndogo kwenye vijiji vyenu. Haya makubwa makubwa iachie halmashauri, haya makubwa makubwa iachie CSR kubwa, haya makubwa makubwa iachie serikali ya Mama Samia ili tuweze kusonga mbele. Hilo ni ombi. Lakini lingine, Mheshimiwa Waziri, wameanza marumbano hapa baada ya fedha kuingia kwenye vijiji. Hapo wanazungumza vijiji vitano, lakini najua hata fedha ya CSR kijiji cha Mlito kimetokana na vijiji mama pale Kirende. Kijiji cha Komalera kimezaliwa, Msege imezaliwa kutoka Kenkuru, lakini Nyamwaga imezaa Kisangura. Hata zile fedha za CSR wanazopata kwenye kijiji, niwapongeze watu wa kata Kemamba na Matongo, wapigia makofi. Wamechangia fedha katika sekondari ya Mlito na shule imesimama. Mmejenga nyumba ya mama ya mwalimu 2 in 1 nimeona. Mmepata 1%. Nimeona Nyangoto wamekaa kwenye kikao, wakasema wana vijiji vitatu, Matongo, Nyangoto na Nyabichune, wanagawana fedha kwa makubaliano wao wenyewe. Lakini jambo hilo halijawezekana Genkuru. Nimeona kuna mvutano na Msege, haijawezekana Nyamwaga, kuna mvutano na Komalera. Sasa ndugu zangu, amesema hapa John Bina, haya ni mambo ya kutumia nguvu. Yaani nyie tulikuwa na shida ya pesa, sasa pesa imekuja kwenye vijiji, sisi ni ndugu, baada ya kukaa chini tuone namna ya kumsaidia mwenzako, sio kwamba umpe yote. Angalia namna ya kusupport mradi hata mmoja miwili, kama uweze kwenda kwenye asilimia. Mnataka waziri akae hapa komandi, mkuu wa mkoa komandi, DC ya komandi, tuanze kugombana. Jamani, kweli ni sawa hiyo? Ni sawa? Nadhani busara tu tuongoze. Mbona hapa Nyangoto wamefanya vizuri? Na mimi nawashauri wananchi wakubali ule mpango mlioweka. Wamesema 50% ibaki kijiji mama Nyangoto, 25 Nyabichune, 25 ende Matongo. Kwa sababu fedha hii inakuja kila robo, robo hapa ni miezi mitatu. Kila baada ya robo moja wanaongeza fedha. Sasa hizi pesa mkijipanga, mpaka leo mnavutana iliyopo hamjafanya. Lakini mwisho wa siku diwani anakosa nguvu. Kwa sababu diwani ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, lakini wajumbe ni wenyeviti wa vijiji. Wenyeviti mkiishaanza kununiana kwamba kunipa mgao, hata mwenzako akileta hoja ya maana hamtaiunga mkono. Kwa hiyo niombe ndugu zangu, kwa kweli jambo hili nimesema niseme hadharani na lisikia sikia sio sawa.
Na ningeomba Mheshimiwa Waziri, hili sio kazi yako. Hili si tu minor. Kujadili namna ya kutumia fedha kwa watoto wale wale, vijana wale wale, wazee wale wale kuwahudumia, nadhani hiyo sio sawa. Kwa hiyo niseme jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri, hapa wakati tunaweka mradi huu wa maji milioni 980 kata ya Matongo na vijiji vinne, vijiji vyote vina maji, ingawa ule mradi unasuasua, kunaenda kwa mgao kwa sababu ya facilities ni ndogo, lakini tulikubaliana tukatoa ile fedha. Sasa hivi katika ule mgao wa 60% tumetenga fedha halmashauri bilioni 2.5 ili kupanua miundombinu ya mabomba na nini kutoka mgodini, alafu tunapeleka maji kiwanja ili tuende safari ya vijiji 7, ili vijiji vyote 11 kusio na shida ya maji hiyo. Na huo mgodi pia umetoa ushirikiano, umetupa chanzo cha maji, na wamesema wanatayari kusupport hata jimbo zima. Mbunge akisimama lazima wapongeze watu wa namna hiyo. Ndugu zangu, amesema hapa Mheshimiwa Diwani wa Kemambo. Ni kweli Mheshimiwa Waziri, nilikwambia jana pale kwamba ukija hapa, na juzi niliwashauri wananchi, nirudie mbele ya Mheshimiwa Balozi Dr. Nchimbi kwamba ndugu zangu, tuwe selective. Kuna mambo ya mbunge na kuna mambo ya serikali kuu. Mbunge ni mwakilishi tu bungeni. Yaani mimi kama mbunge wa jimbo siwezi kuja hapa ngasema kama taweka ndani, sina hiyo capacity. Ili niwe na nguvu nipeleke hoja bungeni tena ungwa mkono ipitishwe. Fidia za watu, bei imepanga serikali kupiga mdhamini mkuu wa serikali. Kwa hiyo malalamiko mengine yote, yuko mkuu wa mkoa, yuko mheshimiwa waziri, yuko DC, hao ndio wanapokea hayo mambo ya fidia. Sio mzigo wa mbunge. Mimi nikisema bungeni nikapeleka malalamiko kwa waziri, nimenawa, kazi ya kibunge imeisha ya uwakilishi. Sasa haya yote ambayo yapo maeneo mbalimbali, juzi mtu anasema oh, unajua Nyamichere na Murwambe hawakutaka kifuta jasho. Tumefanya Mbarikiole huyo hapo, country manager, tumefanya vikao na Doto Biteko 6 times, anapanda ndege anakuja Dodoma. Sasa sheria inasema nini? Mwisho akaniambia mbunge, sheria inasema kama tumesema eneo hatulilipi, the best you can do ni kutoa kifuta jasho. Mbunge umefungwa mikono na miguu. Wewe unasema mimi nimelambalamba hapa kwa mgodi, ndio maana nausifia. Kazi ya kibunge nilifanya. Hata waziri akisimama ni hiyo hiyo. Kazi ya kibunge nimefanya. Sasa niende wapi? Nimwambie waziri kuanzia leo lipa. Sina nguvu hiyo ya kisheria. Kwa hiyo nasema ndugu zangu, mambo haya ya mwisho kabisa, hata miradi mgodi huu nimekuta hapa, tumezungumza Mheshimiwa Godi, Mheshimiwa Bugomba, mgodi umeahidi kujenga uwanja wa mpira hapa. Tena huo uwanja sio fedha ya CSR, ni fedha zao, si ndio Apollo? Yaani Rais wa Barrick alifanya kikao hapa, mkamtunza mbuzi, mkampa zawadi, mkamvisha rubega, akacheza na litungu, akafurahi mwenyewe. South Africa yule akasema anajenga uwanja mkubwa hapa Nyamongo kama sehemu ya kumbukumbu, na watakuja Simba na Yanga hapa tukapiga makofi. Wanasema mbunge amekuja hapa, ametoa zawadi ya mbuzi, amemchinjia mzungu. Kwa akijenga uwanja wa mpira hamtaupokea. Jamani, mtanitisha mengi. Na mimi nimekubali kupa Isakero. Hii mingine, hii miradi, uwanja wa mpira ni wa kwao, wanajenga kwa gharama zao. Lakini hii habari ya barabara, habari ya makaravati, soko la dhahabu, stendi na maeneo mengine, haya ndio mipango ambayo kijiji mnapanga nyie. Mnaona yale ambayo hamwezi, mnaleta kwenye halmashauri, tunapanga kwenye halmashauri kwa CSR na fedha za serikali kuu na wadau mbalimbali. Sasa ndugu zangu, haya ni mambo ambayo nisema Mheshimiwa Waziri, ukichangia bungeni inazungumzwa tofauti tofauti sana. Lakini nataka niwaambie kwamba mimi tangu nilipoingia kwenye jimbo hili tumefanya mambo kama viongozi, mambo makubwa. Na mimi hata kesho nisipokuwa mbunge, kuna jambo la kusema. Kila mtu hawezi kufurahi hapa, lakini kuna hatua tumepiga. Kila nikiangalia mazungumzo hapa CSR ilikuwa ni changamoto katika kuamua miradi mbalimbali. Sasa hivi wanazo fedha hapa. Na Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ni waziri, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amefanya kazi kubwa sana na DC kutafuta vifungo. Hizi tunasoma figa za hela kwenye vijiji bilioni 8.386. Nataka nikwambie hakuna senti 5 wamefanya kazi. Wenye viti hao wamesugua miguu kwenda Tarime, RC ameenda mpaka Dodoma kama kiongozi wa serikali.
Wananchi hawa ili wakuelewe. Hivi unawaambiaje kwamba una bilioni 2.36 kwenye kijiji alafu uweze kutengeneza dawati? Kwa hiyo tusaidieni fedha hii ambayo tunapata, hii bahati kutoka kwenye Barrick kama CSR na vitu vingine marhaba, lakini vifungu vya serikali vifunguke ili wenye vitu wa vijiji miradi ambayo wameibua ifanye kazi, watekeleze. Sasa hivi wananiangalia angalia nafikiri mgombea, lakini wenye viti ninyewe baada ya miaka 5 mtakuwa wagombea. Ukiona mwenzako ananyoa unatia maji. Wewe kisile cheka tu hapo. Ulikuwa unapambana pambana hapo kula za moto tukukubeba kwa mbeleko ya chuma. Na mimi nasubiri unipinge, nibebe na mimi kama nilivyokubeba. Kila kitu kwa zamu. Hiyo ndio habari ya mjini hapo. Hapo vipi? Hapo vipi? Wamesikia si wapo wamesikia. Na wanasema tunze mbele, Mheshimiwa Waziri anafahamu. Nimalize kwa kusema Mheshimiwa Waziri, maombi mawili. Kwa sasa ninaweza kusimama nikasema mazuri aliyofanya na mgodi na serikali nikiwa mbunge miaka 5 iliyopita.
Asante. Gisire naomba yako.
Kabisa kabisa. Hata kama utazomea nitakwambia kwa sababu ukweli ni mchungu, lakini lazima useme. Lakini mambo mawili mgodi mchukue. La kwanza, nashukuru kwamba mmejenga barabara kutoka Komaswa kuja uwanja wa ndege German Road kilomita 45. Ninajua umetumia zaidi ya bilioni 7. Niombe sasa, huu ni mpango wa muda mrefu. Ukikamilisha kutoa leseni kwa wachimbaji wadogo wadogo, tukapeleka maji vijiji vyote 11 katika mji wa Nyamongo na maeneo ya jirani. Alafu vijana wakaendelea kufanya kazi na wale watu wanaonufaika kwenye mgodi wakanufaika. Sasa kilichobaki barabara kutoka German Road kwenda Komaswa, wekeni mpango wa muda mrefu wa kuijenga kwa muda kwa kiwango cha lami, kwa sababu barabara hiyo mnaitumia nyie, mitambo mnapitisha hapo, lakini ni shortcut kwa kwenda Musoma. Kama sina shughuli ya kwenda Nyamwaga, inabidi mweke mpango wa kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Na Rais wa Barrick kimpeleka vizuri, hili hawezi kulikataa. Anzeni na kilomita 5 10 ndani ya muda fulani. Mgodi huu ukiwa unaenda kumalizika au kabla hujaisha miaka 20 kabla, mwenyewe barabara ya lami imetukabidhi pale Komaswa. Hilo ni ombi la kwanza. Ombi la pili, Mheshimiwa Waziri, mimi natamani sana mgodi unatoa fedha nyingi. Ndugu zangu wanaongea nao kwa lugha ngumu na kwa wote tunaenda kwa mwendo wa kasi na kwa mwendo wa taratibu. Lakini nataka mnielewe ndugu zangu. Tukikubaliana kuzungumza kwa lugha ya staha, tutasonga mbali sana. Hao wote wamekaa hapa ni viongozi. Na waambie maneno yale kwetu yatunze. Tujifunze namna ya kukaa na viongozi wetu. Hakuna jambo tutapanga hapa Nyamongo na Tarime peke yake, si tukaweza. Tukae na serikali yetu. Kama nyie mna changamoto, hata kama mnamtuhumu mbunge, nendeni kwa mkuu wa mkoa, nendeni kwa mkuu wa wilaya, na akikupa majibu ya serikali yapokee. Unapokea ndio unasonga hatua nyingine. Nasema hayo kwa maana kubwa, kwa mambo unayoona tunafanya hapa. Vitu vingi vinakuja hapo ni very positive. Unapewa majibu na serikali, unakataa majibu, ukipata shida unarudi kule kule. Tengenezeni mazingira ambayo diwani wako ataenda kwenye milango ya wazi asikilizwe kwa niaba yako. Tengenezeni mazingira ambayo mbunge wako ataenda asikilizwe. Mbunge asiende kivyake na nyinyi mkaenda kivyenu. Hiyo itatusaidia sana ndugu wananchi. Na wenye akili kubwa wamenielewa mahusiano, kazi ya serikali, viongozi wetu. Nimshukuru Mheshimiwa Rais ameteua, nilikuwa nalalamika sana Mheshimiwa Mavunde, lakini kwa kweli hebu mpigie makofi mengi sana Kanali Mtambi. Tangu amekuja hapa Mara, mkoa umetulia. Amekuja hapa akachukizwa kuona vijana wanakaa chini, akatoa maagizo ameyasimamia na DC amesimamia. Leo tumeanza mgao wa kwenda madawati, na mpango wa mkuu wa mkoa ndio mpango wa mbunge naunga mkono, ndio mpango wa DC. Tukipata fedha nyingine mwaka huu mpaka unaisha, watoto wa Tarime vijijini. Na juzi nilisema marufuku kukaa chini eti hakuna kiti au meza. Kama tuna hela nyingi tukashindwa kutengeneza madawati na viti na meza, tutaweza nini? Tutaweza nini? Mheshimiwa Waziri, kuna rasha ipo hapo Nyarwana. Wananiambia kama chama kitanipa nafasi ya kugombea nisiende kuomba kura pale, kwa sababu ule mgodi serikali inachukua kodi, lakini vile vile kulikuwa na shida ya matundu ya vyoo, kuna shida ya barabara na kodi zinachukuliwa, lakini mshukuru Msuya amechimba matundu ya vyoo pale. Sasa kuna shida kubwa ya barabara namna ya kupeleka vyombo kule juu. Mheshimiwa Waziri, hili niombe mahususi kwa wachimbaji, naomba ulisaidie.
Maelekezo mahususi kule uweke njia ya kupita kwenda pale. Peleka pongezi kwa Mheshimiwa Rais, amewasaidia wachimbaji wadogo wa Malera, akapeleka umeme. Sasa hivi wamepata umeme pale, amepeleka na maeneo ya Msege, na juzi imetoa taarifa iliyoenda shule sana ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Naibu Waziri Mkuu kwamba sasa kasi inaelekea kwenye kukamilisha umeme katika vitongoji vyote Tanzania, na mimi na zaidi ya 200 ambavyo umeme hauwaki. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, karibu sana hapa nyumbani, nibebe kwa mbele, kwa mimi nitakubeba kwenda kule. Hiyo muda mwingi nakuwa nipo Dodoma, nitakuwa nakuombea kura mdogo mdogo. Sasa na wewe ukifanya vijana au vijana mnasemaje? Si hawawezeshe, si ndio? Na nyie akimkazi mtanichangia. Hawa wakipata mapema kabla ya kuchukua fomu watanichangia tena fomu. Au mnasemaje? Nyamongo oye! Wangapi wamenielewa? Mbona wengine hawajoshi? Kuna wachawi nini? Wangapi wanampongeza Mama Samia kwa maelekezo mahususi?